Wakazi wa Maili Saba leo waliamshwa na kisa cha kutamausha. Inasemekana kuwa mwanaume mmoja kwa jina Bernard Ongale mwenye miaka 25 alimuua mkewe aliyekuwa mjamzito kwa kumchinja kinyama kwa kisu baada ya ugomvi. Kulingana na wakazi, walisikia ugomvi saa 11 asubuhi kwenye nyumba ya mwanaume huyo, wakadhani ni ugomvi wa kawaida, wasijue kilichokuwa kikifanyika.
Ndio maafisa wa polisi wakakuja mbele ya mlango wetu, tukaitwa, tukaamka. Kweli kuja kuona amemmaliza. Ndio sasa nikapiga nduru. Nikapiga nduru kwa uchungu, majirani wakaja.
Mshukiwa huyo anadaiwa kujisalimisha kwa polisi baada ya raia waliokuwa na ghadhabu kutaka kumteketeza moto. Kwa sasa mshukiwa huyo anaendelea kuhojiwa katika kituo cha polisi mjini Kitale kabla ya kufunguliwa mashtaka. Kwingineko, shughuli za usafiri kwenye barabara ya Mombasa zimezidi kutatizika baada ya barabara ya Mombasa kuelekea Lunga Lunga kusombwa na maji katika eneo la Ramisi.
Matatizo haya mchana na usiku. Sasa mpaka saizi hatujajua kutengenezwa itamalizika saa ngapi au lini, hatujajua.
Gharama ya usafiri imepanda maradufu huku maelfu ya maabiria wakilazimika kutumia njia ya mikato.
Kila mahali tunaenda, kuna sehemu nyingine tumefika Tanzania, sehemu inaitwa Singida, tukakuta daraja imeharibika, lakini kwa siku hiyo walitengeneza, asubuhi yake tukawa tumeendelea na safari zetu. Lakini hapa tunafika hii siku ya tatu kama hivi mnaona tunapika, ndio kama hivyo.
Kulingana na madereva, hali hiyo ambayo imesababishwa na mvua nyingi imefanya maisha yao kuwa magumu, huku wanaosafirisha matunda na mboga wakilalamika kwamba wanakumbwa na hasara baada ya vyakula vyao kuharibika njiani. Abubakar Juma, Citizen Nipashe.